Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kwa namna ya pekee kukupongeza kwa kazi kubwa ambayo unaifanya Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ukiacha tu kwa kitendo cha kuliongoza bunge vizuri, lakini umekuwa mlezi wa wabunge wote. Kwa hilo napenda kukupongeza, hasa kwa sisi wabunge vijana ambao bado tunakuwa. Mheshimiwa Spika, pia nikupongeze kwa kuchukua tahadhari ya kuwalinda wabunge katika janga hili la Corona. Mheshimiwa Spika, unajua tafsiri ya wenzetu wanachukulia wabunge kazi tunayoifanya humu ndani kama tunakanyagana kanyagana. Mimi napenda kuwapa maneno wananchi kuwa huku hatupakatani, huku tunakaa kwa nafasi. Kila mbunge hana nafasi ya kuambukiza mwenzake ugonjwa kama anao, kwa sababu hatusalimiani, hakuna vyombo ambavyo tunashare. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua anazozichukua kwenye janga hili la Corona. Wako watu ambao walitokea kudhihaki, wanasema rais yuko Chato. Mheshimiwa Spika, mimi katika kusoma kwangu kote sijawahi kuona kuwa rais katika maeneo ya nchi kuna maeneo ambayo yakiwepo ile nafasi ya urais inaondoka. Mheshimiwa Spika, napenda kuchangia hasa kwenye wizara hii ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, wewe uliwahi kufanya kazi Ulanga, Selous Game Reserve. Unafahamu jimbo la Ulanga nusu yake imepakana na mbuga ya Selous. Mheshimiwa Spika, kuna kero kubwa sana ya tembo. Sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi. Mheshimiwa Spika, kwa ukweli mimi siwezi kukubali kukosa kula kwa sababu ya tembo. Mheshimiwa Spika, nichangie sasa kwenye swala la utalii. Mheshimiwa Spika, tunafahamu watalii wote tunaoona wanakuja katika nchi yetu, ile inakuwa ndoto yao, yani inakuwa plani ya muda mrefu, plani ya miezi 6 hadi miaka 2. Kwa hiyo unapomuona mtalii amekuja Tanzania, sio kwamba jambo la bahati mbaya. Sasa limetokea balaa la Corona. Mheshimiwa Spika, fedha zote ambazo watu walipanga kuja nazo kufanya utalii Tanzania wamezitumia kutokana na hii hali ya lockdown. Sasa wizara ina kazi kubwa ya kufanya. Ushauri wangu kwa wizara, tuna nchi ambazo zina watu wengi, kwa mfano China, Brazil, Urusi, Indonesia, USA, Peru, Canada na Malaysia. Tuboreshe, tuwe na mkakati katika balozi zetu ambazo ziko katika hizo nchi, tuwawekee malengo. Kila balozi ambayo ipo katika nchi hizo anafanya jitihada gani katika kutangaza utalii. Tuwe na database ya Watanzania wanaoishi katika nchi hizo. Kwa mfano wanafunzi, tuhakikishe kila wanafunzi ambao wanakuwepo huko tunawapa kazi ya kutangaza utalii na wawe wanaturudishia feedback. Wagonjwa na wenyewe wagonjwa wanaoenda nje kama wenzetu wazungu wanaofanya, ujue kila mzungu anayekuja Tanzania ana kitu ambacho anatangaza kuhusiana na nchi yake. Wafanyabiashara kwa mfano wanaoenda China, watumishi wa serikali ambao wanaenda katika nchi zetu, sio wanaenda tu kwa ajili ya kufanya yale mambo ambayo wamekubaliana kwenda kufanya, lakini awe na jukumu kwa ajili ya kutangaza utalii. Mheshimiwa Spika, kwa utalii wa ndani sasa, kwa mfano kwa kipindi hiki hapa, kama wizara ingeweka mikakati kwa ajili ya kutangaza utalii wa ndani kwa kipindi hiki, ndio ingeweza kusevu hiyo janga la kukosa mapato katika utalii. Kwa mfano mimi nakumbuka katika enzi zetu wakati tunasoma tukiwa wanafunzi, tulikuwa tunatamani kwenda katika mbuga za wanyama, lakini sasa hivi hiyo mikakati haipo. Sasa serikali iweke hilo katika sera, yaani kwa wanafunzi wanaposoma kuwe na utaratibu wa kwenda kutembelea mbuga za wanyama kuanzia shule za msingi mpaka za sekondari. Wafanyakazi kuwe na utaratibu huo wa kwenda katika mbuga za wanyama. Viongozi, Mheshimiwa Spika, nikupe taarifa tu, kuna waziri mmoja simtaji jina lake, mpaka amekuwa waziri hajawahi kumuona tembo. Wakati tunasafiri tunaenda Ulanga, akasema naomba tupite mbuga ya Mikumi mchana ili tuweze kuona tembo. Sasa hiyo inaonekana kwa namna gani katika nchi yetu hakuna sera nzuri ya watu kutembelea mbuga za wanyama.
Mheshimiwa MLINGA, kwa Wazanzibari wakisikia Mheshimiwa Waziri hajawahi kuona tembo, endelea kuchangia Mheshimiwa MLINGA.
Mheshimiwa Spika, mwisho tu niseme, Mheshimiwa Spika, Tanzania tuna vitu vingi ambavyo viko unique, sio tu kwenye masuala ya mbuga za wanyama. Wenzetu wanauza hata tabia zao ambazo zipo.
wanaweza kuuza nje. Kwa mfano Mheshimiwa Spika,
Asante sana mheshimiwa.
asante Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana, asante sana.